Ya maombi ya kufunga. Kabla hatujaendelea na somo lile lile la maombi ya kufunga, napenda kuwakaribisha wote jioni ya leo. Nimepata kibali mbele za Yehova. Wengi walitamani ya kwamba wangeweza kufika, lakini maisha ya dunia hii ya wanawafunga. Nimemwona Emmanuel Mkuye, niliambiwa tu jana kwamba alianguka ama alipata ajali, sijui. Kwa hivi niseme namshukuru Mungu kukuona, lakini pia ukipata shida basi hebu lieleze kanisa na watumishi wa Mungu. Amen. Tunaendelea na somo la maombi ya kufunga. Ni wiki yetu ya pili ya mafungo, nami ningeomba kuendelea na msisitizo wa faida za maombi ya kufunga. Nami naomba nianze kwa maswali. Tulijifunza kwamba lipo kusudi la kufunga, ama yapo makusudi ya kufunga. Tuliona makusudi 6 ya kufunga. Nami naomba tuyachaje matatu. Tutaje matatu kati ya 6 tuliojifunza. Kusudi la kwanza la kufunga ni nini? Sio kuomba, kufunga. Kusudi la kwanza la kufunga ni nini? Kutafuta suluhisho la matatizo. Amina. Kama kuna tatizo katika jamii, kuna tatizo katika nchi, Biblia inataka watu wafunge. Kama una tatizo lako wewe binafsi, Biblia inataka ufunge. Na tuliona mfano wa watu wa Ninawi katika kitabu cha Yona sura ile ya 3 mstari wa 5 hata ule wa 7. Haleluya. Naomba microphone hii. Weka sauti vizuri. Haleluya. Amen.
Amen.
Hilo ni kusudi moja la kufunga. Ikiwa unaumwa, haitoshi tu kuomba na kuombewa, funga. Ikiwa unahitaji kupata suluhisho ya matatizo katika familia, katika ndoa, funga. Watumishi wa Mungu wataomba kwa ajili yako, lakini Biblia inataka ufunge. Kusudi la pili, kati ya 6 tunataja matatu. Ndio?
Kumkumbusha Mungu.
Kumkumbusha Mungu. Kusudi jingine? Naam. Kusudi jingine ni kutafuta nini? Mwongozo. Tulisema ya kwamba ikiwa unahitaji kuanza biashara, funga, umuulize Mungu, nianze biashara ipi?
Bwana atakapokujibu lazima upate mwongozo mwingine. Biashara hiyo nifanye wapi? Hiyo ni mifano tuliyoiona. Haleluya. Kusudi jingine ni kujinyenyekesha na kutii mbele za Mungu. Haleluya. Bwana wabariki sana. Lile la kumkumbusha Mungu liko kwenye faida. Amena. Basi ninaomba sasa tuendelee. Faida 20 za maombi ya kufunga. Faida 20 za maombi ya kufunga. Tulianza na faida 2. Amina. Na sasa naomba tuendelee. Faida ya tatu ni kusikilizwa na Mungu. Naomba tufungue Biblia katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 na ule wa 18. Kama unataka kusikilizwa na Mungu, jizoeze kuishi maisha ya mafungo ama kufunga. Haleluya. Umefika Yakobo 5:17-18. Yakobo 5:17-18. Wasomaji wa Biblia.
Nasoma katika jina la Yesu. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 na wa 18. Neno la Mungu linasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeona ya kwamba kusudi ama faida nyingine ya maombi ya kufunga ni kusikilizwa na Mungu. Amen. Na tumejifunza kwa tukio la Eliya kuisimamisha mvua. Lakini hakika kama utakumbuka namna ambavyo Eliya alisimama mbele ya manabii 250 wa Baali, halafu akawaambia, leo ijulikane ama miungu yenu ama Mungu wenu ama ni Mungu wangu aliye Mungu wa kweli, aliyeumba mbingu na dunia. Ushuke moto na kuteketeza sadaka. Na akatoa nafasi ya kwanza kwao. Huwezi ukawa una imani hii ukajiamini kiasi hiki, isipokuwa maisha yako una uhakika ya kwamba Mungu anakusikia. Amina. Mungu anafanyaje? Anakusikia. Ndio maana aliwatania akawaambia, labda amelala mumwamshe.
Alijua wa kwake halali anamsikia masaa 24. Kwa hivi jizoeze kufunga. Kuomba peke yake haitoshi. Na ndio maana Yesu akasema kuna baadhi ya mambo ambayo hayawezekani isipokuwa kwa kufunga. Unataka kusikilizwa na Mungu? Funga. Andika kitabu kingine, Luka sura ya 9 mstari wa 28 hata wa 32. Amen. Sababu nyingine, faida nyingine ya kufunga ni kuvuta utukufu wa Mungu. Kuvuta utukufu ama uwepo wa Mungu. Kuvuta utukufu na uwepo wa Mungu. Amen. Naomba usome sasa kitabu cha Luka. Injili ya Luka sura ya 9:28.
Luka sura ya 9 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, baada ya maneno hayo yapata saa 8 aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba.
Rudia usome vizuri.
Mstari wa 28, Luka 9. Baada ya maneno hayo yapata siku nane aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakalotimiza Yerusalemu. 32. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami naomba unapokuja katika ibada yoyote uwe na Biblia yako, na mtumishi wa Mungu anaposema tusome kitabu fulani, basi haraka unakimbia unakwenda kusoma. Amina. Kwa hivyo usitegemee tu kusikia mtu akisoma, soma mwenyewe. Nadhani itafika wakati tutakuwa tunaweka projector hapa, tunasema vile ndivyo ilivyoandikwa, kwa sababu yatupasa kulisoma neno kwa neno na kuelewa neno kwa neno. Haleluya. Biblia inasema Yesu alifunga na Petro na Yakobo na Yohana kwa siku ngapi? Kwa siku 8. Hizo ndizo zilizouvuta Utukufu wa Mungu ama uwepo wa Mungu. Kitendo cha Yesu, sura yake kung'aa kupita mng'ao wa jua, kuwa na utukufu ule, na Musa na Eliya kuonekana, hakikuwa kitendo kilichofanyika kwa kuwa waliomba tu. Pia walifanyaje? Walifunga. Kama wewe ni mtumishi, una huduma, unapasa maombi na kufunga kuwa ni kitu ambacho unakifanya mara kwa mara. Mnaona waimbaji wengi wataanza vizuri. Wakati anaanza albamu ya kwanza, Bwana amemuita na anasikia nguvu ya karama hiyo, atafunga wiki mbili, mwezi mmoja, miezi mitatu. Wakati anatunga nyimbo anafunga na kuomba. Wakati anafanya recording anafunga na kuomba. Wakati anaanza sasa huduma, anatangaza, anafanya uzinduzi, anafunga na kuomba. Bwana anajifunua kwake, anampa maneno ya kutamka. Haleluya. Anampa kile ambacho anatakiwa ashuhudie, awaambie watu. Musa hapo alikuwa akimwambia Yesu kile ambacho kitatokea na kwamba atashinda. Unaziona zina nguvu nyimbo hizo na upako wakati wote. Ataimba nyimbo 8, 10, zote zina nguvu. Baada ya hapo anaacha kuomba na kufunga. Anatembelea jina sasa. Akishatembelea jina, tungo zake zinakuwa hazina utukufu. Haziwavuti tena watu. Na utaanza kujiuliza ni yeye yule ama ni mwingine. Lakini hata sisi wachungaji, ikiwa unataka uwepo ama utukufu wa Mungu katika huduma, lazima uishi maisha hayo. Usipoishi hivyo, utakuwa mtu wa liturujia. Utaifahamu Biblia sana, unaweza ukawa profesa wa theology, lakini haitakusaidia. Katika huduma yoyote ile Bwana amekupa, kitu kitakachokuwa ni furaha yako na uipende huduma hiyo ni kuona utukufu wa Mungu ama uwepo wa Mungu ukiwa na wewe. Ishi maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Faida za maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga ni njia ya uponyaji wa kimwili na wa kiroho. Kwa hivyo unaweza kusema huleta uponyaji wa kimwili na kiroho. Amen. Waweza kuandika Nyakati wa Pili 7:12-14, lakini naomba tusome Yakobo 5:14-15. Nyakati wa Pili 7:12-14, lakini tusome Yakobo 5 14 15. Biblia inasema,
Yakobo 5:14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. 16.
haleluya.
Amen.
Ikiwa tunahitaji Bwana aendelee kuachilia nguvu ya uponyaji mahali hapa. Wapo watu tukisema wana maombi wananyosha mkono. Hebu wana maombi nyosheni mkono tu. Wana maombi nyosha mkono. Okay. Ninyi mnatakiwa kulibeba kanisa. Mnatakiwa muombe kila wakati, maombi ya mafungo. Ni ninyi ambao mnaibeba madhabahu. Ndio maana katika mikutano ya Injili tunahitaji kanisa na watu ambao wanafunga mwezi mmoja, miezi mitatu kabla ya mkutano wa Injili. Kwa hivyo mwinjilisti anaposimama kwenye Injili, tayari ipo nguvu ya uponyaji iliyoachiliwa kutoka mbingu za mbingu, na huduma ile inakuwa nyepesi, ama Injili ile inakuwa nyepesi. Kama tunasema mahali hapa ni nyumba ya makimbilio, haitakuwa nyumba ya makimbilio kama hatuishi maombi na kufunga kila wakati. Ngoja nitoe mfano wa hesabu, lakini hizi hesabu ziko kwenye Waefeso 3:20. Katika Waefeso 3:20 Biblia inasema, atukuzwe Mungu Yehova aliye hai, yeye anayeweza kufanya mambo ya ajabu kupita yale ambayo tunaowaza, lakini kwa kadri ya nguvu iliyo ndani yetu. Kwa hivi maana yake hapa tulipo kila mmoja na nguvu yake. Tukiunganisha nguvu tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi. Mmoja wetu anaweza akashambuliwa, nguvu yake ikawa ni ndogo, lakini wakiongezeka watu wawili watatu, nguvu yote ile inakusanywa na ushindi unapatikana. Unajua, wakati mwingine tunapokuwa tunafanya maombi, kipo kitu kinachozuia. Mnajua huwa kuna michezo fulani watu wanavuta kamba, mnakaa 10 upande wa kulia, 10 upande wa kushoto, alafu kamba inafanyaje? Inavutwa. Mnavuta kulia, mnavuta kushoto, mnavuta kulia. Hamjaona huwa wanachola mstari upande mmoja, wanavutwa karibu wapite mstari ule ionekane wameshindwa, alafu tena wana katika ulimwengu wa roho huwa iko hivyo kwamba unahitajika wewe mtu mmoja tu usimame upande wa Yesu Kristo, uongeze hiyo nguvu kidogo tu, kidogo tu, Ili ushindi upatikane. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna ambaye anaweza akasimama peke yake. Hakuna mchungaji anayeweza kusimama peke yake. Hakuna askofu anayeweza kusimama peke yake. Hakuna mwinjilisti anayeweza kusimama peke yake. Hata kama ana huduma nyingi hayupo. Yesu yeye ambaye ni mwana wa Mungu na alikuwa Mungu katika roho na mwanadamu katika mwili, bado alichagua mitume 12. Bado katika maombi Biblia inasema alikuwa akimuita Petro, Yakobo na Yohana. Haleluya. Kwa hivi una nafasi ili kanisa la Mungu lipate ushindi. Wale wanaokuja na wanaingia katika madhabahu hii, ni mkono wa Bwana. Oh, haleluya. Hebu sema, Yesu niwezeshe. Faida nyingine ni kupata nguvu ya kushinda majaribu. Maisha ya mwanadamu kila siku utakutana na changamoto, utakutana na majaribu, utakutana na vizuizi. Naomba ufunue Mathayo 26, tuanze kusoma 37. Tusome 37 hata 38, lakini andika Mathayo 26. Mtoto wako anaweza akawa jaribu. Kazi yako inaweza kuwa jaribu. Mume wako anaweza kuwa jaribu. Mchungaji wako anaweza kuwa jaribu. Kiongozi wako wa idara anaweza akawa jaribu. Jirani yako anaweza akawa jaribu. Askofu anaweza kuwa jaribu. Shehe anaweza kuwa jaribu. Maana shetani humtumia mtu yeyote anayempa nafasi. Imeandikwa katika Mathayo 26:37.
Mathayo 26:37. Neno la Mungu linasema, akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. 38. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Amen.
Mstari wa ngapi?
38.
Endelea.
39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. 40. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? 41. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. 42.
Haleluya. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu.
Amen.
Jaribu ambalo lilikuwa mbele ya Yesu Kristo ni aseme, Baba, kikombe hiki sikistahili. Mwili ulikuwa unakataa Yesu asisulubiwe. Mwili ulikataa. Huduma ya miaka 3.5 imeisha. Mwili unakataa. Hilo ndio lilikuwa jaribu La mwisho. Na Biblia inasema hakuweza kuomba peke yake. Wale watatu aliwaambia kesheni pamoja nami. Na alipokuwa anaona pingamizi linazidi katika mwili, alikuwa akirudi mara mbili, amerudi kwa Petro, Yakobo na Yohana. Anasema, je, hamkuweza kukesha pamoja nami? Hamkuweza kuongeza nguvu? Haleluya. Asingechukua muda wa maombi yale marefu ya kufunga, basi lilikuwa ni jaribu la mwisho la shetani kumshinda Mwokozi wa ulimwengu. Pale ambapo unasema mimi ni bora niondoke katika ndoa hii, nimechoka, ndipo inapotakiwa uwe na maombi ya kufunga. Pale ambapo unasema ugonjwa huu sasa tunakwenda kokote, tumaini limekwisha, ndipo uongeze kufunga na kuomba kwa ajili yako ama kwa ajili ya ndugu yako, mtoto wako, baba yako, jamaa yako. Pale ambapo unasema kati ya wafanyakazi 10 watakaoachishwa kwa sababu ya uchumi kuwa mgumu, kampuni inapunguza wafanyakazi, ndipo inapotakiwa uombe na kufunga ili jina lako lisiwe kwenye wale wanaopunguzwa. Wakati ambapo unaambiwa ya kwamba baada ya wiki 2 haujalipa kodi ya nyumba, unafukuzwa na hujui pa kwenda, basi hizo hizo wiki 2 funga na kuomba. Zitapita wiki 2, mwenye nyumba atakwambia na kuongezea miezi 3. Na utashangaa kwa nini amesema hivyo. Kwa sababu katika kipindi hicho atakachotamka ndio Mungu ataleta upenyo, na kile ulichokuwa unakitamani kukipata utakipata. Fedha uliyokuwa unaisubiri utaipata. Ilikokuwa imeshikiliwa itaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi badala ya kuhangaika kuongea na watu wengi sana, kukimbia huku na huku, kusahau hata kuja kanisani, unasema kesho kutwa nina kodi ya kulipa, bora kuja kanisani na ufunge na kuomba. Kwa sababu shetani anaweza akawa amepitia katika biashara yako ama sehemu unayopatia kipato, akazuia hiyo fedha, akazuia njia ya kupata kwako, na wewe usijue kwamba hilo ni jaribu. Na hilo jaribu kwa sababu limezuiliwa na shetani, halifunguliwi kwa wewe kukaa na kumsahau Mungu useme nitauza mpaka saa 6 usiku, hata ukikesha, kwa sababu limetoka kuzimu. Ni jaribu la shetani. Jaribu jingine linaweza likawa umekuwa vizuri, unasimama katika huduma, hauna kipato, hauna kazi, unapata kazi ambayo wanakwambia hakuna kwenda kwenye ibada katikati ya wiki huwezi, hata Jumapili huwezi. Ukifika tu kanisani ndo kwanza unapigiwa simu, uko wapi? Hilo ni jaribu. Mwili unasema nimesubiri miezi 6, mwaka mzima, miaka 2, sina kazi. Anakupa kazi mtu, lakini kwa masharti ambayo yanamchukiza Mungu. Hilo ni jaribu. Kataa kazi hiyo, kwa sababu hukufa kabla hujaipata kazi hiyo. Kataa kazi hiyo na nenda kwenye magoti yako, muombe Bwana ya kwamba ninahitaji kazi itakayonipa muda wa kukutumikia wewe. Hata kama ni biashara yako wewe mwenyewe, umejiajiri wewe mwenyewe, lakini unajikuta unavutwa zaidi, muda wako ukiutumia katika maisha, badala ya kuifanya kazi ya Mungu ambayo hata wakati mwingine umepangiwa. Hilo ni jaribu. Haleluya. Mtu mmoja akanipa, niseme labda ni ushuhuda, lakini akanieleza tu ya kwamba akitoa zaka ndipo biashara yake inapata hasara. Hilo ni jaribu. Ama akipata mshahara linatokea tatizo ambalo yani kwa akili za binadamu lazima utumie fedha huko. Hilo ni jaribu. Kataa. Unaposhika fedha ndipo magonjwa yanatokea. Unaposhika fedha ndipo kama ni mtoto wa mjomba au mtoto wako au nini anafukuzwa, anapata shida. Unaitumia ile fedha badala ya kuipeleka madhabahuni, 10% tu unaipeleka kwenye tatizo. Hilo ni jaribu. Na majaribu hayataisha ikiwa hautasimama na Mungu. Ukisimama na Mungu maana yake umefunga milango ya kuzimu. Ukisimama na Mungu maana yake haumpi ibilisi nafasi, ni Yesu anatawala. Haleluya. Na wakati mwingine baraka nyingine na maisha mema mengine yanazuiwa kwa sababu ya jaribu ambalo limetoka kuzimu, na kusudi ni kukuangusha. Shetani anaona kile ambacho Mungu amekuwekea. Ikiwa utafanya kitu fulani utakipata. Anakuletea jaribu, anakuletea shida, anakuletea tatizo, anakuletea magonjwa, ili usifanye hicho ambacho mbingu zinasubiri ufanye, alafu upate breakthrough, wazungu wanasema, ama upate upenyo, mafanikio, upate njia. Haleluya. Umeandika faida ya ngapi hiyo? Namba 7, kupata amani. Wafilipi 4 mstari wa 4 hata ule wa 7. Wafilipi 4 mstari wa 4 hata ule wa 7. Kama unataka kuishi maisha ya amani, ishi maisha ya kufunga na kuomba. Biblia inaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, huwezi ukawa na amani na watu wote ikiwa maisha yako sio ya maombi na kufunga. Haiwezekani. Huwezi ukaipata amani kwa akili. Huwezi kupata amani kwa fedha. Huwezi. Si mnaona jinsi ambavyo ugonjwa wa korona umeitikisa dunia? Mabilionia walijifungia ndani mwezi mzima London kule. Miezi miwili Ujerumani ndani. Fedha zao ziliwasaidia nini? Hata leo dunia haina amani, si ndio? Lakini kama maisha yako ni ya maombi, maisha yako ni ya kufunga, hakuna kitu chochote kitakachotokea katika maisha yako kikakuondolea amani, kwa sababu maombi na kufunga vinakusogeza zaidi mbele za Kristo. Maombi huua mwili huu. Maombi na kufunga huua mwili huu, na moyo wako kujawa na ufahamu wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuambiwa hauna akili? Mara ngapi umeambiwa hauna akili? Na mtu ambaye ukimwangalia unaweza kusema, Waswahili wanasema hatoshi. Mungu ambariki sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Maana huwa ninasoma kwenye mitandao namna ambavyo watu wanaandika. Wewe si wewe unasoma? Wangapi wao wanasoma? Mnajifanya hamsomi mitandao eh? Wangapi wanatamka maneno ambayo hayafai kwa sababu ya chanjo? Wasijue ya kwamba yeye kama rais wa nchi, wapo watu wanaomdai tunaomba tuchanjwe. Hata kama ni milioni 2 kati ya milioni 60, si ndio? Na wengine wanasema hatutaki kuchanjwa. Ametoa hiari, lakini angalia maneno anayotukana. Lakini ana amani. Anaitoa wapi yeye anajua, lakini mimi nitaendelea kumwombea Mungu ampe hiyo amani. Kwa sababu angeweza kutumia mamlaka yake au madaraka yake kwa baadhi ya watu akasema chukua huyo tupo, si ndio? Wala hakuna kesi. Lakini bado amewaruhusu watu waendelee na maisha. Tena anasema wakisema ndo nitajua yale yanayojaza moyo wao. Kwamba wakiongea nitajua kile kilichomo ndani yao. Na nikijua kile kilichomo ndani yao ndipo nitapata nafasi ya kujua namna gani niwaongoze. Oh, haleluya. Juzi niliangalia wakati anaenda Bagamoyo akasimama pale Tegeta. Nilikuwa ofisini lakini nikawa na angalia television. Anasema nizamu ya mheshimiwa mbunge wa Kawe. Lakini kabla hajamkaribisha anasema Gwajima oe. Alafu akauliza mnachanjwa hamchanjwi? Alafu na yeye akatania Gwajiboy oe. Unajua huwezi kutamka maneno kama hayo kama hauna nini? Amani. Sasa wewe kwa nini unahangaishwa na vitu tu vidogo vidogo? Hata ukiambiwa nitakuua, uwe na amani tu. Kwa sababu moyo wako utasema kwani kuna mtu ataishi milele? Kama utaniua hakika nitakufa, lakini wewe utaishi milele. Na inawezekana mimi unayeniua nitakwenda moja kwa moja kifuani mwa Ibrahimu na wewe kuzimu. Juzi wameuawa maskari 4 na mtu mmoja anaitwa Hamza. Tatizo nini? Hana amani wapi? Wamesema sababu nyingi. Oh, amepoteza sijui milioni 400. Sasa ukipoteza milioni 400 ndio nini?
Ndio unaua watu na wewe mwenyewe unakufa. Amani. Kufunga na kuomba kuna kubadilisha, kunabadilisha utu wa ndani, kufikiri kwako. Kila mtu utamchukulia jinsi alivyo. Utajiona wewe ni wa Bwana, umekuja kutimiza kusudi la Mungu, na wakati ukifika unarudi nyumbani. Kwamba wote utakaokutana nao katika maisha yako wapo ama kukuinua. Maana kama unataka kuinuliwa zaidi, lazima ushinde mambo yaliyo makubwa zaidi, matatizo zaidi, na hutaweza kuyashinda kama huna amani. Na wewe utaingia kwenye vita, utapigana na watu, utakutanana na watu, utawaua watu, na utafika katika utukufu ambao Yehova amepanga ufike. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie Biblia inasema katika Waebrania 12, tafuta amani na watu wote, ikiwa wamekudharau, wamekutukana, wamekuibia, wametamka kukuua, tafuta amani nao. Lakini mwambie huwezi kuipata kama hauishi maisha ya maombi na kufunga. Haleluya. Basi.
Ndipo Bwana alimpiga Farao.